Kuna mwanamke alikataliwa ukweni eti kwa sababu familia yake ni maskini. Baada ya muda kupita, kilichotokea na imani hata wewe hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Ilikuwa ni siku moja, mwanamke mmoja ambaye ni mrembo sana alipelekwa nyumbani kwa mwanaume, na wanaingia ndani tu, mwanaume anaulizwa na mamake kwamba huyu ni nani. Mwanaume bila woga akamwambia, mama, huyu ni mpenzi wangu anaitwa Janet. Yule mama mkwe akamwambia, he, nimeshangaa sana mwanangu, unawezaje kuwa na mwanamke kama huyu? Hivi nikajua ni mlinzi wako anakusindikiza. Huyu mwanamke hajakupenda kweli, amekupendea pesa tu. Basi mtoto wa huyu mama akajaribu sana kumtetea mpenzi wake kwamba hapana mama, huyu mpenzi wangu tunapendana na mimi tayari nimeenda kumchumbia kwao, ninahitaji nimuoe. Yule mama akaja juu akasema, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mwanangu, umekuwa sasa hivi eh? Ina maana unafanya maamuzi hadi ya kuoa haunishirikishi? Basi nendeni mkaishi. Mama akafunga mlango, huyu akaondoka zake. Jamaa akawaza na kuwazua, akaona sasa hapa sina jinsi, tumependana, tutafanyaje sasa? Nimwache mpenzi wangu kwa sababu ya bi mkubwa hataki? Wacha nione nafanyaje, wacha nitikise kiberiti huku na huku nione kama moto utawashwa au vipi. Jamaa akaondoka zake, akawa anaendelea na kazi zake kama kawaida. Sasa bwana we, siku ya pili ilipofika, jamaa akiwa ofisini, mama yake alienda ofisini na akamwambia, mwanangu, naomba unisamehe kwa kile ambacho kilitokea jana. Nilizungumza, inawezekana nilikukwaza, lakini mama kabla hajaendelea kuongea, jamaa akasema, nilikusamehe tayari mamangu, wewe ni mamangu mzazi, siwezi nikatunza chuki katika moyo wangu. Yule mama akasema, hapana, hata usiponisamehe leo nimekuletea ushahidi kwamba yule mwanamke anakupendea pesa tu, hana mapenzi ya kweli na wewe. Mama alikuwa ametoa faili ambalo ndani yake kuna document. Akamwambia mtoto wake kwamba umeliona hili faili, humu ndani kuna picha za huyo mpenzi wako ambaye unasema unaenda kumuoa. Mwanamke huyu yupo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ya kutafuta wapenzi, na kabisa anaandika kwamba I'm interested with money, yani mimi napenda sana pesa, kwa hiyo ukitaka kuwa na mimi lazima uwe na pesa. Kwa hiyo jamaa akajaribu kupitia, kweli aliona yupo katika mitandao mbalimbali, kuna Tinder, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok na mitandao mingine mingi sana. Jamaa akasema mpenzi wangu sawa, anasomea umodo na sasa hivi anaenda kumaliza shule ya umodo. Nampenda sana, haya mambo yalishapita. Mimi naangalia kwa sasa nilipo naye, kama bado anafanya vitu vya ajabu inaweza kanifanya nikakata tamaa simuoe. Mama akasema hapana, haitoshi, sio hivyo tu, huyu mwanamke wako alishawahi kuolewa. Je, hilo pia unalifahamu? Jamaa akasema hajawahi kuniambia. Yule mama akamuonesha mtoto wake document kwamba umeona hizi document zinaonyesha kwamba mke wako alishawahi kuolewa. Jamaa akachoka sana, akasema sio kesi mama, tuangalie kwa sasa tunaishi vipi, hayo yalishapita, tuachane nayo. Mimi na imani hata wewe ambaye unanisikiliza, ingekutokea hii, inawezekana ungemwashia moto sana mwanamke wako bila hata ya kutaka kumsikiliza. Basi bana, jamaa alikuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kipekee, ni mwanaume ambaye ana kifua. Waswahili wanasema ni mwanaume mwenye subra. Mama alichochea moto, lakini wapi? Kweli bana, siku iliyofuata jamaa huyo akafunga safari hadi kwa mpenzi wake. Alishangaa sana alipoingia ndani kwa mpenzi wake, akamkuta mpenzi wake yupo na mwanaume, huyo mwanaume yupo kifua wazi. Akamuuliza huyu ni nani? Akasema huyu ni rafiki yangu anaitwa James. Jamaa akajiuliza kwamba mbona hujawahi kuniambia kama una rafiki anaitwa James? Akasema usijali bana, huyu ni rafiki yangu anaitwa James. Wakati huo huyu mwanamke alikuwa amelewa sana. Jamaa akawa anawaza huku na kule, huyu mwanamke anahitaji nimuoe, inawezekana vipi anakuja anamuita rafiki yake wa kiume nyumbani kwake, alafu nimemkuta huyu mwanaume yupo kifua wazi na ananiambia ya rafiki yake. Jamaa alikuwa na uvumilivu mkubwa sana, akasema sio kesi, wacha hili nalo lipite, kwa sababu sijamfumania anafanya kitu kibaya, anyway sio kesi. Sasa katika hayo yote jamaa akaona ni bora amwamini mamake mzazi. Akaenda kuongea na mamake mzazi kwamba mama, basi kama huyu mwanamke yupo na mimi kwa sababu ya pesa, naomba tumfanyie mchezo. Huu mchezo tutampima kama ananipenda mimi kwa sababu ya pesa ama vipi. Kweli siku iliyofuata katika apartment ambayo jamaa anaishi na mpenzi wake, ilikuwa ni apartment yao.
Walienda pale, wamekaa wanapiga stori. Jamaa alikuwa hayupo sawa kwa matukio ambayo yamepita. Ndani ya muda mfupi mlango ulikuwa unagongwa. Jamaa kwenda kufungua akakutana na maaskari. Maaskari wakajitambulisha kwamba sisi ni mapolisi, tumekuja kukukamata kwa kufoji pesa ama kwa kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Kwa hiyo kuanzia leo mali zako zote na kila kitu chako chote kitakuwa chini ya serikali na kitapigwa mnada na wewe utaenda jela. Basi wakati huo mwanamke akaja juu kwamba jamani, kuna waranti ya kumkamata huyu mtu, mbona ni ghafla sana? Jamaa wakamuonesha mwanamke karatasi ama warrant kwamba warrant ya mume wako ni hii hapa na tunamkamata kwa sababu ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Basi mwanamke akawa hana hili wala lile, na jamaa akamwaga mpenzi wake kwamba naomba ubaki hapa hapa nikukute, nikienda huko mimi nitarudi, naomba nivumilie mpenzi wangu. Sasa jamaa alikamatwa na akakaa polisi kama takriban wiki moja. Jamaa siku ambayo anaachiwa anarudi nyumbani, anakutana na mamake mzazi. Mamake mzazi anaingia ndani na jamaa anaingia ndani, wanafungua mlango, wanakuta ndani hakuna kitu chochote kile, nyumba ni nyeupe. Mama mzazi akamwambia mtoto wake, nilikwambia mwanangu, huyu yupo na wewe kwa sababu ya pesa. Ukipata matatizo, ukiishiwa hizo pesa, atakutelekeza. Yuko wapi? Kiko wapi? Umeona amekuacha, amekutelekeza. Jamaa akapoa, akawa mpole, akamwambia mamake mzazi kwamba mama, naomba unisamehe, nilikuwa nakubishia lakini ulikuwa sahihi. Huyu sio mwanamke wa kweli katika maisha yangu. Bana, hajamaliza hata kuongea, ndani ya muda mfupi mwanamke naye akawa anaingia. Kumbe ilikuwa ni kila siku ya Mungu lazima aje kumwangalia mpenzi wake kama ameachiwa huru. Alivyokuja akakutana na mpenzi wake bana. Amekutana na mpenzi wake, anamkumbatia, anamwambia mpenzi wangu nakupenda sana, nashukuru sana kama umeachiwa. Nimepata kazi na sasa nina kazi. Jamaa aliuliza vyombo vya humu ndani viko wapi? Mwanamke akasema niliona hapa sitaweza kuishi tena kwa sababu nilizuiliwa na nisingekuwa na uhuru wa kukaa hapa kama wewe usingekuwepo. Kwa hiyo nikaona ni bora nitafute kazi. Nimetafuta kazi ya kufanya kwenye hoteli, ninalipwa hela ndogo, nimepanga sehemu ndogo tu. Nilikuwa nakusubiri kwamba kama ukirudi tutaenda kuishi hapo na maisha yetu yataendelea kama kawaida. Nashukuru sana umerejea na kupenda sana mpenzi wangu. Akamkumbatia jamaa. Mama mtu alipotaka kuongea, mwanamke akamwambia mama, kaa kimya, sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako. Sasa jamaa akamtizama mpenzi wake akamwambia, mwanamke wangu, mpenzi wangu, naomba unisamehe. Hii ishu yote ambayo ninakwambia ilitokea na ile ishu ya siku zile polisi wamenikamata ilikuwa sio kweli. Lengo ilikuwa ni mimi kutaka kukuona kama wewe. Je, mimi nikipata matatizo utaniacha? Upo na mimi kwa sababu ya pesa? Mwanamke akachoka sana. Akamwambia, ni wewe unanifanyia hivyo mimi? Mimi na wewe tumekutana wapi? Mimi ninapokutana na wewe, je, nilijua kama una pesa? Kama leo umenifanyia hivi, basi ina maana siku nyingine pia hautakuwa na imani na mimi, hauwezi ukaishi na mimi. Labda nikukumbushe tu siku ambayo tumekutana. Siku ambayo tumekutana, tulikutana mtaani. Wewe ulikuwa unanyeshewa na mvua. Nilienda dukani nikakununulia mwamvuli nikakupa kwenye mvua. Na kuanzia siku hiyo mimi na wewe tukawa marafiki, baadaye tukaja kuwa wapenzi. Je, hiyo siku ambayo nakuona ulikuwa na muonekano wa kitajiri? Mimi nilijua kwamba wewe ni tajiri. Sasa kwa nini umeniweka katika question mark hii? Kwa nini umeniweka katika mtego huu wa kufikia kunichunguza maisha yangu, kuchunguza hisia zangu? Anyway, wewe una pesa, hata kama ulikuwa unanidanganya una kila kitu, hivyo vitu ni vya kwako. Mimi niliamini katika upendo wa kweli, niliamini katika moyo, ndo kila kitu. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Nitaishi maisha yangu haya haya ya kimaskini kuliko kuishi katika maisha ya kitajiri yenye manyanyaso, yenye kuchunguzana kila kukicha. Basi wewe baki na mpendwa wako mamako, mimi naondoka zangu. Kweli bana. Mwanamke akataka kuondoka, mama mzazi akamwambia, na vipi kuhusiana na hizi picha ambazo zipo katika mitandao ya kijamii zinakuonesha kama wewe unapenda hela, wewe unapenda wanaume wenye pesa? Mwanamke akasema, mamangu, mimi ni modo, picha zangu napiga kila siku, picha zangu zipo sehemu kubwa duniani, mtu yoyote anaweza akaichukua na kuitumia kwa lengo la kuwadanganya watu wamtumie pesa. Ukifuatilia katika mtandao wa Instagram kuna akaunti zangu nyingi sana na hakuna akaunti hata moja ambayo ni ya kwangu. Kwa hiyo watu wanatumia picha zetu mamodo kwa ajili ya kudanganya wengine. Huyu mama akamuuliza tena kwamba vipi kuhusu ndoa, ulimwambia mwenzi wako kama ulishawahi kuolewa? Mwanamke akatabasamu akasema, hapana, Sikuwahi kumwambia. Siku ambayo tulifanya hii ndoa ilikuwa ni ndoa feki. Yule ambaye niliolewa naye alikuwa ni shoga, ni mwanaume ambaye hawezi kufanya kitu chochote kile. Ni mwanaume ambaye alikuwa anahitaji visa, kwa hiyo nilifunga naye ndoa feki ili apate visa. Huyo alikuwa rafiki yangu sana tena sana, ambaye naye alikuwa anafanya shughuli za umodo. Kwa hiyo nilifanya hivyo ili kumsaidia. Na ndo yule ambaye mpenzi wangu ulinikuta naye siku zile nalewa, alikuwa yupo kifua wazi. Yule ni shoga, hawezi kufanya kitu chochote kile. Jamaa alisikitika sana kwa sababu alishafahamu ukweli, akaona sasa huyu ni wife material, mimi ndo naoa huyu hata kesho. Lakini mwanamke hakuwa tayari kuolewa tena na huyu jamaa. Akasema kama umeshindwa kuniamini leo, ina maana hata katika ndoa yetu kila siku utakuwa unashinda unanichunguza. Mimi naondoka naenda kuanza maisha yangu, wewe baki na mamako. Kweli mwanamke huyu akaondoka zake. Jamaa alijutia maisha yake yote kwa kosa ambalo alilifanya. Basi mimi na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTAR Media. Siku njema ibaki nawe, niambie umejifunza nini kupitia video hii.